Wapendwa wasikilizaji wa Radio TV Baraka, kwa jina naitwa Mchungaji Emeristo Ntangale, mchungaji kanisa Moraviani jimbo la Rukwa. Neno la leo ambalo tunakwenda kulisikia ni katika Zaburi ya 119, tutaanzia mstari wa 49 hadi 72. Zaburi ya 119 tutaanzia mstari wa 49 hadi ule wa 72. Neno la Mungu linasema, likumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu umenitumainisha. Hii ndiyo faraja yangu katika tabu yangu, ya kwamba ahadi yako imeniuisha. Wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria zako. Nimezikumbuka hukumu zako za kale, E Bwana, nikafariji. Ghadhabu imenishika kwa sababu ya wasio haki, waichao sheria yako. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako. E Bwana, nikaitii sheria yako. Hayo ndiyo niliyokuwa nayo, kwa sababu nimeshika mausia yako. Bwana ndiye aliye fungu langu, nimesema kwamba nitatii maneno yake. Nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote, nifadhili sawasawa na ahadi yako. Natafakari njia zangu na miguu yangu nalizielekezea shuhuda zako. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Kamba za wosia haki nimezifunga, sikusahau sheria yako. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao na wale wayatio mausia yako. Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Umemtendea mema mtumishi wako, E Bwana, sawasawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimetii neno lako. Wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Wenye kiburi wamenizuilia uongo kwa moyo wangu wote. Nitashika mausia yako. Mioyo yao imenenepa kama shahamu. Mimi nimefurahia sheria yako. Ilikuwa vema kwangu kwa naliteswa, nipate kujifunza amri zako. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu uliye mwema, neno lako hili ambalo tumeenda kulisoma lipate kibali kwako, lipate kumbariki kila mmoja, wajue kwamba wewe ndio Mungu wa pekee, mwenye sheria njema, mwenye shuhuda njema, mwenye upendo kwa kila mtu. Asante kwa kuwa utakwenda kusema na sisi na wasikilizaji wote wa Radio TV Baraka, ili Mungu akapate kubarikiwa neno lako. Roho Mtakatifu uweze kutusaidia sote tukujue wewe, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Ndugu wasikilizaji, neno hili la Zaburi 119 tumekwenda kuona mwimba Zaburi hii amekwenda kutumainishia kwa Mungu kwamba ukimtegemea Mungu utaweza kufanikiwa katika shughuli zako zote ambazo umepewa kuzifanya hapa duniani. Na tumeona kwamba huyu mtumishi mwimba Zaburi amepata faraja kwa Mungu katika shida zake.
Baada ya Mungu kumpa mausia haya na kutumainia neno lake na shuhuda za Mungu ambazo anatoa yeye mwenyewe na kwa ahadi zake zimekwenda kumhuisha huyu mwimba zaburi, kumhuisha kwa maana ya kwamba alikuwa amekosa matumaini katika shughuli zake, katika njia zake, lakini baada ya kupata neno la Mungu hili limempa matumaini na kumhuisha tena upya na kupata nguvu upya kuendelea mbele. Na neno hili linatukumbusha ya kwamba sisi wanadamu tunatakiwa tumkumbuke Mungu na kushika amri zake na kukubali ya kwamba Mungu sheria zake ndiyo kweli. Na kwa sababu hiyo jina lake Mungu ni jina ambalo litajwe muda wote, maana ndiyo faraja, ndiyo faraja yetu katika maisha yetu. Tunapokuwa na matatizo tunamkimbilia yeye, na amri zake ni amri ambazo hazipingiki na ni za kweli na zipo kwa ajili yetu. Mwimba Zaburi anaonyesha ya kwamba neno la Mungu lazima tulitii. Tulitii neno la Mungu. Tukishatii neno la Mungu ndipo Mungu anashuka kuweza kutusaidia, kutusikiliza na kuweza kutupa maadili mema, kutufundisha na kutuelekeza kufanya yaliyo ya Mungu na kutukanya kufanya mabaya. Maana Mungu anataka tupende yale mema na tuchukie yale mabaya. Mwimba Zaburi anasema ni lazima tutafakari njia zetu na kushika amri zake Mungu mwenyewe. Tutafakari njia zetu, tutafakari, maana yake njia zetu ni mbaya na njia zetu ni nyingi. Tutafakari, maana yake njia ambayo tunataka tuifuate ni njia moja tu ya kumwamini Yesu Kristo. Ndiyo njia ya kuamini neno la Mungu, njia ya kuamini sheria za Mungu na kushika amri zake. Tunapokuwa tumefuata neno la Mungu, maana yake tayari tumetii neno lake, tumetii sheria za Mungu, na ndipo Mungu anaposhusha baraka kwetu, na ndipo anapotupa faraja katika maisha yetu, na ndipo tuna mafanikio, tunakwenda kuhuishwa upya katika maisha yetu, tunakuwa watu wapya kwa sababu tayari Mungu anakwenda kutubariki na Mungu anakwenda kutuweka vizuri kwa sababu tumekwenda kushika neno lake. Lakini katika Zaburi ya 119, ndugu wasikilizaji wa Radio TV Baraka, tunaona mausia ya Mungu kwetu ni upendo. Mausia ya Mungu kwetu ni upendo. Ni upendo. Mungu anatuasa na kutuelekeza tutende mambo mazuri kila siku. Na ndipo hapo tunapofanikiwa katika shughuli zetu. Tunapofanya kazi ya Mungu ni lazima tushike mausia ya Mungu. Tunapofanya shughuli zetu lazima tushike mausia ya Mungu. Na mausia ya Mungu ni upendo, ambao ndani yake mna sheria, ndani yake mna hukumu, ndani yake mna mambo mazuri ambayo hayo tukiyashika tayari tunafanikiwa katika shughuli zetu. Tunajulishwa ya kwamba Mungu yeye anatupa neno lake ambao tukilishika hilo neno tutatawala vizuri katika maisha yetu. Tutatawala, na utawala mzuri unatokana na kushika neno la Mungu. Mwimba Zaburi anasema hivi, na utawala mzuri unatokana na kushika neno la Mungu. Unaposhika neno la Mungu au sheria za Mungu unatawala vizuri. Utatawala vizuri, maana yake hutakuwa na hofu, hutakuwa na woga na hao maadui ambao watakuzunguka, kwa sababu tayari umetawala kwa sababu ya kushika sheria za Mungu, ambao sheria za Mungu, ambao neno la Mungu ni upendo. Ni upendo. Ndipo utafunikwa na maskari wengi kutoka mbinguni. Malaika watakulinda kwa sababu tayari umeshika sheria za Mungu. La, kama hujafanya hayo, basi utawala wako utakuwa ni mgumu kwa sababu hujashika sheria za Mungu. Neno la Mungu tunaona kama ni mwongozo kwa mchao. Neno la Mungu ni mwongozo kwa mchao. Ni mwongozo. Linatuongoza kwamba tufanye hivi, tufanye hivi. Linatuongoza. Unapokuwa unaomba, Mungu anakupa mwongozo, anakupa njia uelekee wapi, anakuelekeza. Kama umepotea unatubu, na Mungu anakuja kutia nguvu, unakwenda vizuri. Ni mwongozo. Tunaona mwimba Zaburi anasema neno la Mungu linamtia moyo Hata kama anataka kukata tamaa, lakini neno la Mungu linamtia moyo, linamhuisha upya, linamhuisha upya. Tunazo shida nyingi katika maisha yetu, tuna shida nyingi sana, tuna changamoto nyingi sana, lakini unapokuwa unasoma Zaburi ya 119 tunapata faraja, kwa sababu ndani tunakutana na maadili, tunakutana na upendo wa Mungu, tunakutana na sheria za Mungu, tunakutana na mambo mazuri ambayo hayo yanayotia tumaini. Tunahuishwa upya katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo, mpendwa msikilizaji ambao unasikia Radio TV Baraka, unapokuwa umekosa matumaini katika shughuli zako, katika maisha yako, ni lazima umlilie Mungu, na Mungu atakuelekeza namna ya kufanya, na Mungu atakujulisha jinsi gani uenende, jinsi gani ufanye kazi, jinsi gani uweze kumuinamia yeye, atakuelekeza, na Roho Mtakatifu atakushukia wewe na atakusaidia katika maisha yako. Na kwa sababu hiyo ninawalikeni tusihangaike kokote kule kwenda kutafuta matumaini, kutafuta uzima. Hapana, mlilie Mungu, piga magoti kwa Mungu, mlilie, atakuja, atakutia moyo, kama vile mwimba Zaburi alivyotiwa moyo, na alipotiwa moyo aliweza kuendelea kufanya kazi vizuri na akamshukuru Mungu sana. Ndio maana ukiendelea katika Zaburi zinazofuata kule mbele utaona alikwenda kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu alisema tumsifu Mungu maana fadhili zake za milele. Kwa sababu hiyo aliona jinsi Mungu alivyokuja akamtia moyo katika shughuli ile na akaendelea mbele. Tunahitaji kuishwa na Mungu mwenyewe, lakini baada ya kumwita na baada ya kumtumainia na baada ya kushika neno lake, na neno lake ndio taa na neno lake ndio mwongozo wetu. Asante kwa kusikiliza, mpendwa wa Radio TV Baraka. Mungu akubariki, usihangaike. Ukipata changamoto basi mlilie Mungu, atakusaidia. Na tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno hili ambalo tumelisoma. Tumeona ndani yake tumepata maadili kutoka kwako, tumepata kuishwa upya. Mtu aliyekata tamaa, amekataliwa na familia, amekataliwa na jamii, tunaona kwamba kwako kuna faraja, kuna matumaini. Mungu wetu, wapo watu wengi Mungu wameshindwa matumaini, hawapo sehemu ya kukimbilia, ni kwako tu e Bwana. Tunaomba ukawasaidie, tunaomba ukawarudishe wakutegemee wewe, ili wapate matumaini, Mungu wetu. Na neno lako Mungu ndio sheria, na sheria ni zako ni za upendo e Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo, saidia watu wenye shida na uweze kuwatia moyo siku zote za maisha yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.